Kupitia Insta story ya msanii Zuchu ameweza kuandika machache kwa msanii ama kwa wasanii wenzake ambao pengine wana tabia ya kununua watazamaji kupitia YouTube, kununua views. Sasa Zuchu ameandika, nawaza kama msanii unajisikiaje kununua viewers? Ni kama unakuwa unaijua nafasi yako ila ndo hivyo tena unaificha ficha kimoyomoyo. Unajisikiaje yani? Alafu akamaliza na kusema only in Tanzania. Alafu ameweka kama kimoji hivi cha kuchungulia. Sasa nadhani yeye amekuwa na mtazamo wake kwa msanii ama wasanii ambao pengine wana tabia ya kununua views kupitia YouTube. Tunajua taarifa ya wasanii kununua views sio taarifa mpya. Wengi sana wamekuwa wakiyazungumza hayo mambo kwamba kuna wasanii wanatumia marobot kupata watazamaji, wananunua watazamaji kwenye YouTube zao na vitu kama hivyo. So Zuchu ni kama kuna kitu ameona. Sasa hatujui, labda kuna mtu kamlenga, ametupa jiwe gizani kwa hiki ambacho amekiandika, kwa sababu unaona kabisa kama kuna ujumbe huu umetumwa kwenda kwa mtu fulani, japo yeye mwenyewe ana kila sababu, anajua kwa nini pengine ameandika kitu kama hichi. So kwa upande wake anasema unajisikiaje kama msanii kununua viewers? Ni kama unakuwa unaijua nafasi yako ila ndo hivyo tena unaificha ficha kimoyomoyo. Unajisikiaje yani? Unaona? Kwa hiyo ameona labda kuna msanii ana hiyo tabia ya kununua views, ndio maana ameamua kuongea kitu kama hichi, au kwa ujumla tu ametoa ushauri kwa wasanii wenzake. So hatujui kamlenga nani, lakini ndio hivyo tena, ujumbe umeshafika kwa watu. Labda uniambie wewe mwana SNS kwa kile ambacho Zuchu ameshare na sisi kupitia Insta story yake, wewe unaichukuaje hii? Mtazamo wako ni upi? Unadhani labda kuna msanii amelengwa, labda ni jiwe gizani, unadhani itakuwaje? Tuambie maoni yako na.